بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال رحمه الله: باب المجاهدة. Leo biidhnillahi taala tunaanza mlango wa 11 katika kitabu Riyadhu Salihina min kalami Sayyidil Mursalin, tungo ya al-Imam an-Nawawi rahmatullahi taala alayhi. Babul Mujahada, mlango wa kupambania, mlango wa jihadi pia unaweza ukafasiri. Qala Allahu ta'ala: walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Al-Ankabut. Huo fungua tupate hewa kidogo. وقال تعالى: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. وقال تعالى: واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. المزمل. وقال تعالى: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. زلزلة. وقال تعالى: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. المزمل. وقال تعالى: وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. البقرة. قال: والآيات في الباب كثيرة معلومة. Hizi ni baadhi ya aya ambazo amezitanguliza Al-Imam An-Nawawi katika mlango huu wa Al-Mujahada. Aya zote hizi zinaonyesha kupambana, ikiwemo kupigana jihad na maadui, lakini vile vile kupambana na nafsi katika kuielekeza kwenye taa na kuikataza maasiya, kupambana na nafsi katika kuiepusha na mambo ya shahwa na matamanio. Kwa hiyo almujahada ni mujahadatul insani nafsa, ni mwanadamu kupambana na nafsi yake au kupambana na mwingine. Inawezekana ukawa unapambana na adui, inawezekana ukawa unapambana na nafsi yako, na nafsi yako unapambana nayo kwenye mambo mawili: katika kuilazimisha kubaki kwenye taa, kwa sababu taa ina uzito, na katika kuilazimisha kuepukana na maasiya, kwa sababu maumbile inaonekana nafsi inapenda kufanya mambo ya starehe. Kwa hiyo hii ni sehemu katika almujahada. Kuna mujahadatul ghair, kupambana na mwingine, kama vile kupambana na maadui wakiwemo wanafiki kidawa, wakiwemo makafiri kijihad. Zote hizi ama aina zote hizi zinaingia katika mlango huu. Qala Allahu ta'ala: walladhina jahadu fina, na wale ambao wamepigana katika njia yetu, kwa ajili yetu, yani wamepigana na maadui kuitetea haki na kuirudisha batil. Lanahdiyannahum subulana, tutawaongoza njia zetu za sawa, tutawaongoza njia za kufanya kheri, wataweza kuzifanya kheri mbalimbali, tutawapa tawfiq, watapata hidayah. Wa inna Allaha lama'a almuhsinin, na hakika Allah subhana yuko pamoja na wale wanaotenda wema. Na jihadi iliyokusudiwa hapa ni jihadi ya kupigana na maadui. Walladhina jahadu fina, na wale waliopigana na maadui kwa ajili yetu, kwa ajili ya kuitetea dini, kama alivyosema alayhi salatu wassalam, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Kwa hiyo jihadi hiyo ndiyo jihadi hii, walladhina jahadu fina. Takriban wafasiri wote wamefasiri jihadi hii ni jihadul a'da, tofauti wanapofasiri baadhi kwamba hii jihadi ni jihadi ya kutoka fi sabilillah wa halumma jarra. La. Suratul Ankabut aya ya 69. Waqala ta'ala, na Allah amesema, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, naendelea kumwabudu Mola wako mpaka utakapojiliwa na umauti. Kwa hiyo angalia, aya ya kwanza inazungumzia mujahada, kupambana na maadui, lakini aya ya pili inazungumzia mujahada, kupambana na nafsi na kuilazimisha kubaki kwenye taa.
Wa'bud rabbak, naendelea kumwabudu Mola wako mlezi, hatta yatiyaka alyaqin, mpaka ikujie yaqin, bimaana almaut, ukujie umaut. Suratul Hijri aya 99. Waqala ta'ala, na Allah amesema katika Suratul Muzammil aya ya 8, wadhkur isma rabbik, nalidhukuru jina la Mola wako, watabattal ilayhi tabtila, najikate kwake kujikata, bimaana ujikate kwa Allah kwa kumwabudu yeye tu, kumtakasia ibada zake, ufanye yale ambayo yeye anayataka kwako. Watabattal ilayhi tabtila. Atabattul ni kujikata na kitu fulani, ukawa unashughulika na jambo, hushughuliki na mambo mengine yoyote. Hii ndio inaitwa tabattul. Kwa hiyo watabattal ilayhi tabtila, jikate kwa Mola wako, bi maana umwabudu yeye peke yake, usiabudu wengine, mtakasie ibada, ufanye yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayataka. Na ili mtu aweze kulifanya hilo, vile inatakiwa apambane na nafsi yake, sababu nafsi siku zote kama tulivyoeleza haipendi mambo mazito yakiwemo mambo ya ibada. Waqala ta'ala, na Allah amesema, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah, yoyote ambaye atafanya jambo la khairi hata liwe dogo kiasi gani, ataona malipo yake mbele ya Allah. Aya hii vile vile imebeba maana ya almujahada, kwa sababu hiyo khairi hata ikiwa ndogo inahitajia upambane na nafsi yako ndio iweze kuifanya. Suratu Zalzala aya 7. Waqala ta'ala, na Allah amesema, ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, na hakuna chochote mtakachokitanguliza mbele ya Allah kwa ajili ya nafsi zenu, kwa maslahi yenu binafsi, isipokuwa mtakipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa khairan wa a'zama ajra, mtakipata kikuwa ni kikubwa na kenye malipo makubwa sana. Chochote ambacho mtafanya kwa ajili ya Allah na manufaa yarudi kwenu nyinyi wenyewe, na ndivyo ilivyo, basi mtapata malipo yake yakiwa ni malipo mazuri, malipo bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile aya hii maana yake au katika maelekezo kuna mujahadatu nafs, kwa sababu kuna maamrisho ya kufanya kheri, na kheri inahitajia upambane na nafsi ndio uweze kuifanya. Suratul Muzammil aya 20. Waqala ta'ala, wama tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim, na hakuna khairi yoyote ambayo mtatoa, hakuna mali yoyote ambayo mtatoa isipokuwa Allah anaijua, na kama Allah anaijua maana yake atawalipa kwa hiyo khairi ambayo mmeifanya. Kwa hiyo pambaneni mfanye khairi ili mkapate jazaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hizi ambazo Sheikh amezitaja kama alivyomalizia, wal ayatu fil babi kathiratun ma'luma, na aya zinazozungumzia almujahada ndani ya Qur'an ni nyingi mno na zinajulikana. Kwa hiyo ametaja hizi ala sabili almithal walaysa ala sabili alhasri, na hizi aya takriban zimebeba aina mbili kuu za mujahada, mujahadatu nafsi na mujahadatu alghair, mtu kupambana na nafsi yake na kupambana na mwingine. Lakini hii vile vile inahitajika ieleweke kwamba panapozungumziwa almujahada au aljihad, haina maana tu kupambana na mwingine, kupambana na adui, kumtolea upanga adui. Hiyo ni sehemu katika jihad, lakini miongoni mwa jihadi vile vile ni mtu kupambana na nafsi yake, aweze kuibakisha katika taa na kuiepusha na maasiya, na hili nalo vile vile ni kubwa, si dogo hili. Qala wa amma alahadith, ama hadithi zilizopo kwenye mlango huu, fal awwalu, ya kwanza, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله تعالى قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه، وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي عليها، وإن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه.
Rawahu al-Bukhari. Qawluhu adhantuhu ay a'lamtuhu bi anni muharibun lahu. Wa qawluhu ista'adhani ruwiya bin-nuni wal-ba. Hadithi hii anaipokea al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu Ar-Raqaiq, babu tawadhu, hadithi nambari 6502. Ndio hadithi ambayo tunaanza nayo katika mlango wa al-mujahada. Katika masahaba aliyesimulia hadithi hii ni Abu Huraira radhiyallahu anhu, amesema Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, inna Allah ta'ala qal, hakika Allah amesema, alhadith alqudsi, man aada li waliyan, yoyote atakayeniudhia kipenzi changu, faqad adhantuhu bilharbi, huyu nimemtangazia vita. Yoyote atakayeniudhia, atakayenikerea, atakayenisumbulia kipenzi changu. Na kipenzi cha Allah nani? Allah amewaeleza ndani ya Qur'an katika suratu Yunus, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Man hum awliya Allah? Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Almu'minu attaqi ndiye wali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haitakiwi kumkera huyu kipenzi wa Allah, na utakapomkera umetangaza vita baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo vita huiwezi kama unaipambana naye ni Allah, yani hutakiwi kabisa kutangaza hiyo vita. Maana yake haifai kumuudhi mu'min wa kike au wa kiume pasi na sababu ya kufanya hivyo. Ndio maana tunaambiwa kumuudhi au kusababisha udhia kwa mu'min ni katika madhambi makubwa. Walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Yani udhia wa aina yote, iwe kwa kumsingizia kwamba kafanya kitu fulani na hajafanya kama alivyosingiziwa Bi Aisha, na tuhuma hizo zikafika kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa sababu ni mkewe, mama yetu yule. Kwa hiyo udhia wa aina yote, wa ulimi, wa kitendo, haifai kumuudhi Muislamu. Man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb, yoyote ambaye ataniudhia kipenzi changu basi nimemtangazia vita huyo. A'lamtuhu bi anni muharibun lahu, ndiyo maana ya adhantuhu bilharb, namjuza kwamba mimi nitampiga vita. Kwa hiyo ili asalimike, anatakiwa asiniudhie kipenzi changu, asiwaudhi mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi, na hakuna kitu ambacho mja atajikurubisha kwangu kupitia kitu hicho ambacho nakipenda kushinda kile nilichomlazimisha na kumfaradhishia. Yani hakuna jambo zuri ambalo mja atalifanya ili ajikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kushinda jambo la faradhi. Maana yake ni kwamba katika kheri, katika ibada, faradhi ndiyo hutangulia, alafu mingine huja baada ya hapo. Ndio maana hata ukija kwenye sala mathalan, Bwana Mtume amepiga marufuku swala zote za sunna pale swala ya faradhi itakaposimama. Idha uqimati salatu fala salata illa almaktuba, itakapokimiwa sala hakuna swala nyingine inayotakiwa kuswaliwa isipokuwa swala ya faradhi. Hii ni kuonyesha kwamba faradhi ndiyo ambayo inapewa kipaumbele, kisha baada ya hapo zinafuata zile ibada nyingine ambazo ni katika an-nawafil. Haiwezekani wewe unafunga Alhamisi, unafunga Jumatatu, unafunga siku nyeupe, inawezekana unafunga funga ya Daud, lakini unapofika mwezi wa Ramadhan unajitengenezea dharura ya visafari, limradi tu usalimiki na saumu. Hizi za sunna ulizofunga hizi zitakosa sehemu ya kushikilia. Kwa hiyo kipaumbele ni faradhi, alafu mengine yanakuja baada ya hapo. Na ibada za sunna ziko zile ambazo zinafanywa kabla ya faradhi na ziko zile ambazo zinafanywa baada ya faradhi. Hizi zote ni muhimu, kablia na baadia, lakini umuhimu wake haushindi umuhimu wa hii ibada ya faradhi. Ukija mathalan katika funga ya Ramadhani nayo ukiangalia vizuri ni kama vile ina kablia na baadia.
Sababu mwezi wa Ramadhan funga yake ni faradhi, lakini katika mwezi wa Shaaban Bwana Mtume alikuwa anafunga sana mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo anasema baadhi ya ahli ilm ni kama vile ni funga hii ya kablia, kabla ya somu Ramadhan, na ukija baada ya Ramadhan kuna sita Shawwal, ni kama vile baadia ya Ramadhan. Lakini ashahid, ibada za faradhi ndio ibada ambazo mtu anatakiwa azipe kipaumbele zaidi kuliko ibada nyingine hizi za nawafil na hizi za sunna kama zinavyoitwa. Qala wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, lakini hatoacha mja kujikurubisha kwangu kwa kufanya hizo ibada za nawafil na za sunna mpaka itafika wakati nitampenda. Kwa hiyo faradhi zikishakamilika, sunna nazo zinachukua nafasi yake. Na hapa Bwana Mtume anabainisha kwamba kulazimiana na nawafil ni sababu ya kupata mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili limekuja tu ili kuonyesha umuhimu wa hizo ibada za sunna, isije ikafahamika kwamba kwa kuwa Allah kipaumbele katoa kwenye ibada za faradhi, hizi za sunna hazina nafasi. Hapana, zina nafasi. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatangaza ofa kubwa hii ya kupata mahaba yake kwa yule ambaye atalazimiana na ibada hizo za sunna. Kwa ni sababu ya kupata mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika faida za ibada za sunna, zinakamilisha ibada za faradhi. Kwa hiyo mtu kila anapokithirisha ibada za sunna inakuwa ni sababu ya ile mianya na mapengo yaliyoonekana katika ibada zake za faradhi kuzibwa zibwa, ikiwemo ibada ya sala, ibada ya saum pamoja na ibada nyingine. Kwa hiyo hizi ibada za sunna ni katika kheri zake, mazuri yake ni kwamba zinasaidia pakubwa katika kurekebisha yale makosa madogodogo yaliyotokea kwenye ibada za faradhi. Mpaka imekuja kwenye hadithi kwamba la kwanza ambalo mja atahesabiwa yaum alqiyama ni sala. Ikiwa ina matatizo, ina mapengo pengo, ina mianya, ina matundu, patasemwa hebu angalieni swala zake za sunna alizoswali, tuje tuzibe zibe. Ina maana kama anazo zitatumika zile kwa ajili ya kuweka sawa hizo ibada za faradhi na mambo yatasonga mbele. Kama hana, sasa itakuwa ni habari nyingine. Qala fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, mimi nitakapompenda mja wangu nitakuwa ndiyo sikio lake analosikilizia. Nini maana haya maneno yote? Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na jicho lake analotazamia. Wa yadahu allati yabtishu biha, na mkono wake anaokamatia. Wa rijlahu allati yamshi alaiha, yamshi biha, na mguu wake anaotembelea. Yani Allah atakapokupenda atakuwa sikio lako, jicho lako, mkono wako na mguu wako. Ma maana hadha alkalam? Maana yake ni kwamba Allah atakuwa sikio lako, atakupa tawfik kwenye hayo masikio, hutosikiliza isipokuwa anachokipenda Allah, na kwa jicho lako hutotazama isipokuwa kinachoridhiwa na Allah, na kwa mkono wako hutokamata isipokuwa ulichoidhinishwa na Allah, halali yako, na mguu wako hutotembelea isipokuwa kwenda katika kile ambacho kinaridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala haina maana kwamba Allah ndo atakuwa sikio moja kwa moja, atakuwa mguu moja kwa moja, sababu hivi ni viungo kwa binadamu na hivi ni viumbe, na Allah subhanahu wa ta'ala si kiumbe. Lakini maana yake ni kwamba Allah anakupa sadad na Allah anakupa taufiki ukaweza kuvitumia hivi viungo kwa namna ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anapenda. Qala wa in sa'alani la u'tiyanna, lakini vile vile katika khairi nyingine atakazozipata huyu mja baada ya kuwa amepata mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema wa in sa'alani la u'tiyanna, akiniomba chochote nitampa. Kwa hiyo anakuwa ni mujabu da'wa, dua zake zinakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala in ista'adhani, na ikiwa ataniomba kinga, la u'idhanna, nitamkinga. Wala in ista'adhani, na ikiwa ataniomba kinga ni muhifadhi, la u'idhanna, nitamkinga na kile ambacho ameniomba nimkinge, shari za majini, shari za wanadamu, shari za vibwengo, shari za wachawi, Shari za kila mwenye shari, akiniomba nimkinge basi nitamkinga. Angalia hizi khairi zote ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kazieleza hapa, mja atazipata pale ambapo atapambana na nafsi yake kuweza kuyafanya ya faradhi, lakini kuyafanya yale ambayo yanafuata baada ya faradhi, ambayo ni mambo ya sunna. Hii ni dalili kwamba walii wa Allah, kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye anadumu katika mambo ya faradhi na kuyafanya mambo ya sunna katika khairi anazopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni kufunguliwa mlango wa kujibiwa dua zake anazomuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni takwa kubwa la binadamu. Kila binadamu anatamani anapoomba dua yake iwe inakubaliwa. Kwa hiyo ili ufikie katika daraja hiyo, maelekezo yapo ndani ya hadithi hii. Uwe kipenzi cha Allah kwa kuwa na imani na takwa, lakini kuyafanya yale ya lazima na kuyafanya yale ambayo ni katika an-nawafil wa sunan. Lakini tambue kwamba mja anapomuomba Allah dua, Allah anajibu kwa namna nyingi, lakini tatu ama kuu zilizotajwa ni tatu. Inawezekana ukaomba jambo Allah akakupa kama ulivyoomba, na hii maana yake wewe mwenyewe utabaini kwamba nimejibiwa. Inawezekana ukaomba jambo Allah asikupe lile uliloomba, lakini akakuondolea janga ambalo lilikuwa likufike, lakini kwa dua hii ikawa ni sababu ya Allah kuondolea lile janga. Wewe unaomba upewe kitu fulani, Allah hajakupa hicho, akakuondolea matatizo fulani. Pia ni namna ya kujibiwa. Na inawezekana ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala asikupe hili wala hili, lakini akakuwekea malipo ya dua yako uliyomuomba yaum alqiyama. Ndio maana tunaambiwa tunapoomba tusikate tamaa, sababu kuomba ni ibada, alaysa kadhalik? Kwa hiyo sawaan utakiona kile unachokiomba ama hutokiona, madamu unafanya ibada, endelea kufanya ibada. Na Bwana Mtume anasema anajibiwa mmoja wenu madamu hajafanya haraka kwenye majibu. Kufanya haraka ni vipi? Anasema da'autu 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 falam yustajab li, nimeomba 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 tena lakini sijajibiwa, kwa hiyo mimi naacha kuomba. Hapana, usikate tamaa. Madamu vigezo na masharti umezingatia katika dua, basi kuwa na matarajio kwamba Allah atakujibu kwa namna yote kati ya hizi tatu. Atakupa kile unachotaka, atakuondelea tatizo jingine, au atakuwekea malipo ya hizi dua akakulipe yaum alqiyama. Kwa hiyo mja hatakiwi kukata tamaa wakati anapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana wewe unamuomba Allah kitu, lakini yeye kwa sababu anakujua zaidi akakupa tofauti na kile ambacho unakiomba, kwa kuwa ndio kina maslahi na wewe. Alaysa kadhalika? Mtu inawezekana miaka nenda miaka rudi anaomba utajiri, lakini kila akiomba hali inazidi kuwa taiti. Naweza akafika wakati hivi sieleweki huko ninakoomba, au mbona mimi naomba hiki kinatokea hiki. Aweendelea kuomba hata kama hali itazidi kubana. Huenda huko ndo kuna khairi na wewe, au huenda kuna janga kubwa lilikuwa linakuja, Allah akakuondolea hilo janga bisababi hadha dua, man yadri. Kwa hiyo Muislamu hatakiwi kukata tamaa katika dua. Kikubwa azingatie vigezo na masharti kwenye hiyo dua, asichupe mipaka, la ya'tadi, inna Allaha la yuhibbu almu'tadin. Kuna wengine wanaomba vitu ambavyo hawatakiwi kuomba, baada ya kuwa wajikurubishe kwa Allah, yani wakawa wanamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na dua taban imewekewa masharti, sifa, ili iwe ni dua yenye kupendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana mtu anatakiwa kila ambacho kinakwenda kinyume na maumbile, kila ambacho kinakwenda kinyume na maumbile mwanadamu asikiombe hicho, kwa sababu itakuwa ni ukosefu wa adabu kwenye dua. Yani wewe Allah akakujalia kuwa mwanamume, unasema ya Allah, naomba unibadilishe jinsia niwe wa kike. Hii unamvunjia adabu Allah subhanahu wa ta'ala. Au Allah akakufanya wewe mrefu, ya Allah, kila mtu hapa mtaani anitazama mimi, hebu siku moja jaalia nikiamka na mimi nimekuwa mfupi au nimerudi wa kawaida. Hii si dua. Ya Allah, mimi niondolee matamanio, nisioe, mimi sitaki kuoa, mimi nafikiri nikioa hawa wanawake watanishughulisha na ibada. Hizi ni dua ambazo sizo. Taib, katika faida za hadithi hii ni kuthibitisha wilaya, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana vipenzi, ana waja wake ambao anawapenda, na hao ni wale ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wilaya, wanasema wanachuoni, imegawanyika mara mbili, alwilaya al-amma walwilaya al-khassa. Alwilaya al-amma ni ule utawala na usimamizi wa Allah subhanahu wa ta'ala na uendeshaji wa mambo ya waja wake. Alwilaya alkhassa ni yale mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala anayowapenda waja wake, ambayo ndani yake yanakuwa sapoti, kuwaunga mkono pamoja na kuwanusuru. Lakini katika faida, fadhila za mawalii wa Allah na wacha Mungu, kiasi ya kwamba Allah ametangaza vita kwa yote ambaye atamuudhi walii katika mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika faida kubwa ni kuona kwamba amali za wajib za faradhi hizi zinapewa kipaumbele zaidi kuliko amali nyingine zote za sunna. Maana yake ni kwamba yule ambaye atajishughulisha na sunna awe tayari ameshatekeleza yale ya faradhi. Lakini katika faida, hadithi inathibitisha kwamba Allah naye anapenda, Allah ana mahaba, Allah anapenda amali njema kama ambavyo anawapenda waja wema. Lakini kikubwa kwa mnasaba wa hadithi hii na mlango wa mujahada ni kwamba nafsi ya mwanadamu inahitajia kupambaniwa ili iweze kuyasimamia ya wajib na kuyafanya yale ya sunna. Na huu ndio mnasaba, kwa sababu hadithi inahimiza kufanya mambo ya wajib na mambo ya sunna. Wewe unatakiwa upambane na nafsi yako ili uweze kufikia katika hatua hiyo. Hapa kitabu changu kimeenda moja kwa moja kwenye hadithi ya tatu, an Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Hadithi ya pili hapa sina, au kwenu pia hamna? Inafanana hii. Hii hadithi ya pili inafanana na hadithi ya kwanza, inawezekana ndio maana Sheikh kaiacha. عن أنس، الحديث الثاني عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل قال: إذا تقرب العبد إلي شبرا تقربت إليه ذراعا، وإذا تقرب إلي ذراعا تقربت منه باعا، وإذا أتاني يمشي أتيته هرولا. رواه البخاري. حديثه imepokewa na الإمام البخاري pamoja na الإمام مسلم. الإمام البخاري 7536، الإمام مسلم 2675. Ni الحديث القدسي vile vile. Allah anasema idha taqarraba al-abdu ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dhiraa, mja anapojikurubisha kwangu shibri moja, basi mimi nakuwa karibu na yeye dhiraa moja. Yani kadri unavyojikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anakuwa karibu na wewe zaidi. Wa idha taqarraba ilayya dhira'an, na anapojikurubisha kwangu mimi kiasi cha dhiraa moja. Tunaijua dhiraa, shibri tunaijua ya kwenye vidole, dhiraa ya kwenye mkono. Wa idha taqarraba ilayya dhira'an, anapojikurubisha kwangu dhiraa moja, taqarrabtu minhu ba'a. Ba'a ni ukunjufu wa mikono hii miwili yote. Qala wa idha atani yamshi, atakaponijia mja wangu akiwa anatembea mwendo wa kawaida, ataituhu harwala, mimi nitamwendea nikiwa na mwendo wa kasi. Ashahid, hadithi hii kikubwa vile vile haiachani sana na hii hadithi ya kwanza, sababu inahimiza kupambana na nafsi zetu katika kuyafanya taa na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini inatupa faida kwamba kadri ya mtu unavyoendelea kufanya khairi ndivyo unavyojiweka karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, na kadri unavyomridhisha Allah na kuwa karibu naye, yeye anakuwa karibu na wewe zaidi. Na hii ni fadhila na upendo wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. الثالث عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. رواه البخاري. حديث يبكي الإمام البخاري كون كتاب الرقائق، باب الصحة والفراغ ولا عيش إلا عيش الآخرة، حديث nambari 6412. Anayesimulia hadithi hii katika masahaba ni Ibn Abbas, ay Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni'matani, neema mbili, maghbunun fihima, wameghilibiwa katika neema hizo, kathirun minan nas, watu wengi mno, watu wengi wameghilibiwa katika neema hizo, hawanazo, wamezikosa. Asihatu walfaraghu ni neema ya afya na neema ya muda na wakati na faragha.
Kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia kuwa na moja kati ya neema hizi au zote mbili, maana yake atambue kuna wengine wengi hawana hizo neema. Kwa hiyo azitumie vilivyo, tena azitumie katika yale ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Neematu siha, neema ya afya ni katika neema kubwa. Ndio maana tunaambiwa unatakiwa utumie afya yako kabla hujasibiwa na maradhi, kwa sababu mwenye kutumia afya yake vyema atakaposibiwa na maradhi yakamzuia kufanya zile kheri, basi anaandikiwa yale malipo ya zile kheri, sababu alikuwa ni mkweli wakati alipokuwa mzima. Lakini yule ambaye hakuwa anatumia afya yake vizuri, anaposibiwa na maradhi, na maana akapoteza kote, akapoteza kwenye afya na akapoteza kwenye maradhi. Lakini iwe itakavyokuwa, mtu anaposibiwa na maradhi inakuwa ni kikwazo cha kufanya mambo mingi kwa yule ambaye alikuwa ni mtu wa kheri, hata kama ataandikiwa thawabu, lakini zile kheri hazifanyi. Labda yeye alikuwa ni mtoaji, lakini anaumwa sasa hivi, yuko kitandani, labda hajitambui, hawezi kutoa, hata kama ataandikiwa thawabu, lakini wale waliokuwa wananufaika na zile kheri anazozifanya hawanufaiki tena. Alasi kadhalik, tofauti na pale mtu atakapokuwa mzima, sababu kuna kheri unaweza ukazifanya wewe ukapata thawabu, lakini jamii unayoishi nayo ikaendelea kunufaika na hizo kheri. Ndio maana tunaambiwa asihhatu tajun ala ruusi la siha la yarahu illa almarda. Siha ni taji, ni crown, corona. Corona kwa sababu maana yake ni crown, taji. Corona hiki ni Kilatini. Kwa hiyo unaweza ukasema siha ni corona, sababu kirusi cha corona kimekaa kama crown, kama kofia ya mfalme, taji. Asihatu tajun ala ruusi la siha la yarahu illa almarda. Siha na afya ni taji ambalo liko kwenye vichwa vya wazima, lakini wazima hawaoni taji hilo, wanaona taji hilo ni magonjwa. Kwa hiyo inawezekana wewe mzima ukaona mbona kawaida tu mambo yanakwenda, lakini mgonjwa anatamani awe nafasi yako, lakini wewe mwenyewe hujitambui maskini, ila utakuja kujitambua baada dhahabi hadhihi neema. Hii neema ya siha ikikuondokea, ndio utakuja kujua kwamba la, na binadamu jinsi alivyokuwa dhaifu, kitu kidogo tu kinambadilisha. Inawezekana vijimafua tu vikamshughulisha mpaka dunia akaiona chungu, kajikwaa kidole kimoja tena cha mwisho hichi cha mguuni, inawezekana kikawa kinaputa usiku kucha asilale. Kwa hiyo madamu bado una neema ya siha, itumie neema hiyo matumizi mazuri katika namna ambayo utamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile neematul faragh, neema ya muda wa kuweza kufanya vitu mbalimbali. Kuna watu kuanzia anaamka mpaka jua linazama anashughulishwa, anakosa hata muda wa kusoma Qur'an, anakosa hata muda wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ambaye una muda wa kutosha unaweza ukashangaa ni mtu anashindwaje kwa siku kusoma juzu moja. Lakini kama Allah kakupa huo muda, hebu mshukuru Allah. Kuna mwingine kweli inawezekana anatamani, lakini haiwezekani tena, shughuli zake zimekuwa nyingi, pirika pirika zimekuwa nyingi na zimekuwa haziepukiki. Sababu mara nyingine kweli kunatokea mambo yanakushughulisha, unashindwa kufanya mambo mengine. Yalitokea haya kwa Mtume, sema yeye alishughulishwa pia na mambo ya kiibada mpaka akachelewesha kuzifanya ibada nyingine. Sasa kuna wengine hushughulishwa na mambo ya kidunia mpaka wanakosa hata muda wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, hata muda wa kusoma Qur'an. Na angalia katika mambo ambayo Allah kahimiza mtu awe busy atakavyokuwa ni kusoma Qur'an hata kidogo. Alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah faqra'u ma tayassara minhu. Allah anatambua kwamba wapo watakaoumwa, wengine watakuwa wasafiri, wengine watashughulishwa na jihadi, lakini iwe itakavyokuwa, faqra'u ma tayassara minhu, tenga muda usome kidogo hata katika Qur'an. Kwa hiyo kama wewe una faragha, una muda wa kutosha, utumie hebu katika kufanya khairi mbalimbali, kabla an yati alayka zaman, kabla hazijakujia zama ukatamani kwamba ya laitani, lau ningelifanya hivi, lakini tena muda umesha taraddad. Na katika maana ya faragha ni uhai wako ulionao, itumie hiyo faragha ya uhai vizuri kabla Allah subhanahu wa ta'ala hajakuchukulia Neema hiyo. Lakini shahid munasabatu alhadithi bilbab, hapa tumeelezewa hizi neema mbili ili mtu atakayekuwa nazo ama atakayekuwa na mojawapo apambane na nafsi yake ili aweze kuitumia neema hiyo vilivyo. Tofauti na hivyo, nafsi yako usipoelekeza katika taa inakuelekeza katika maasi. Ndivyo ilivyo. Nafsi usipoelekeza katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda, hiyo nafsi itakuelekeza katika yale ambayo Allah subhanahu hayapendi na anayachukia. Tumalizie na hadithi ya nne. Arabi'u عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يقوم من الليل حتى تتفطر قدماه، فقلت له: لما تصنع هذا يا رسول الله وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ قال: أفلا أحب أن أكون عبدا شكورا. متفق عليه. قال: هذا لفظ البخاري، ونحوه في الصحيحين من رواية المغيرة ابن شعبة. Hadithi hii imepokea Imam al-Bukhari kwenye kitabu Tahajjud, babu qiyamun nabii, babu qiyamin nabii bil-layli, hadithi nambari 1130. Na imepokea Imam Muslim kwenye kitabu Sifati al-Qiyama, babu ikthari al-amali wal ijtihadi fi al-ibada, hadithi nambari 2820. Anaipokea hadithi hii kwa riwaya hii ni Bi Aisha radhiyallahu anha, na ipo nyingine inasimuliwa na Mughira ibn Shu'bah. أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يقوم من الليل حتى تتفطر قدماه. Alikuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasimama muda mrefu usiku mpaka miguu yake inavimba, na ndivyo ilivyo, miguu inakufa ganzi, inaweza ikavimba kwa kisimamo kirefu. Faqultu lah, anasema Bi Aisha, nikasema kumwambia Mtume, lima tasna'u hadha ya Rasul Allah, kwa nini unafanya hivi ewe Mtume wa Allah? Waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, ili hali Allah amekusamehe madhambi yako yaliyotangulia na yatakayokuja, wewe umesamehewa kila kitu. Na anasema ahlul ilmi hapa kuna faida adhima jiddan. Wanasema hadithi yoyote utakayoona sijui atakayefanya moja mbili tatu ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, hiyo hadithi sio sahihi, sababu kusamehewa iliyopita na atakayokuja hii ni maalum kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ijapokuwa kuna baadhi ya makundi Allah akayahusisha akayapa msamaha, kama vile Ahlu Badri. Imekuja katika hadithi sahihi na Hatib ibn Abi Balta'a walipoandika zile barua kuwataarifu Makuraishi kwamba jamani, Mtume Muhammad anaandaa msafara, kwa hiyo inawezekana akawavamia huko. Nafikiri habari yake mnaijua. Barua ile ikakamatwa. Umar ibn al-Khattab akamwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, nipe idhni mimi nimkate kichwa huyo, amekuwa mnafiki. Rasulullah akamwambia Umar ibn al-Khattab, ma alimta anna Allah attala'a ala ahli Badr faqala i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Wanasema haya ni katika mambo maalum ya watu wa Badr, lakini umuman ukija katika fadhailul a'mal, hadithi yoyote ambayo utaona atakayefanya moja mbili tatu ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, kama hiyo yote sio dhaifu, hichi kipengele cha mwisho kitakuwa dhaifu hiki wa ma ta'akhkhar. Kwa hiyo waja wengine ofa zao za msamaha ni ghufira lahu ma taqaddama tu, yale madhambi yaliyotangulia. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam Allah amempa ofa ya kumsamehe yaliyotangulia na atakayochelewa. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wama ta'akhkhar. Kwa hiyo Bi Aisha akamuuliza Rasulullah, ya Rasulullah, kwa nini unafanya hivyo, unajichosha, unajipa tabu, ili hali wewe umesamehewa madhambi yako yote? Qala afala uhibbu an nakuna abdan shakura, je, nisipende kuwa ni mja ambaye ana shukrani? Kwa hiyo Bwana Mtume hapa akafichua siri ya urembo kwamba anapambana na nafsi yake, na hii ni sehemu katika kumshukuru Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini faida adhima tunayoipata na kubwa tunalojifunza ni jinsi gani Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na yeye alikuwa anapambana na nafsi yake katika kuilazimisha kubaki kwenye taa, mara nyingine hata pale ambapo kiwiliwili chake kinapata maumivu, lakini madamu anachokifanya kinamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi alikuwa anakifanya. Na ilikuwa desturi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Qiyamul layli kwake ilikuwa ni jambo la kawaida, lakini ilikuwa anasimama nusu ya usiku au theluthi ya usiku au robo ya usiku, hasimami usiku wote isipokuwa katika kumi la mwisho ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Alikuwa anahuisha usiku wote kama tutakavyokuja kuona kwenye hadithi inayofuata. Lakini haya masiku ya kawaida, ya ayuha almuzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila au zid alayhi warattili alqur'ana tartila. Lakini ihya'u al-layli kullihi hii ilikuwa ni kawaida ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika mwezi wa Ramadhan anapokuwa kwenye itikafu kumi la mwisho. Lakini pamoja na hivyo, qiyamul layli ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ilikuwa ndefu vya kutosha, na hii ndiyo sunna, kurefusha katika qiyamul layli. Na unaporefusha qiyamu unarefusha rukuu, unarefusha na sujud, na mengine pia yanakuwa marefu. Na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, unaposwali wewe mwenyewe refusha, lakini unaposwalisha watu basi angalia maslahi ya wale ambao unawasalisha. Siku moja Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alisali nyuma ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Bwana Mtume akasoma kisomo kirefu, ilikuwa swala ya usiku. Anasema Ibn Mas'ud, hata hamamtu bi amri su'in, mpaka nikafikiria kufanya jambo baya. Akaulizwa, bimadha hamamta ya Aba Abdurrahman, ulifikiria kufanya nini? Akasema, hamamtu an aq'uda wa ada'ahu, nilifikiria mimi kukaa nimwache Mtume aendelee na swala yake. Hii hadithi imepokea Imam al-Bukhari kwenye kitabu Tahajjud, inayoelezea tukio hili la Abdullah ibn Mas'ud kuswali nyuma ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na mpaka kufikiria kutoka kwenye swala. Lakini pia Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu siku moja naye aliswali nyuma ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Bwana Mtume akasoma Suratul Baqara, Suratul Nisa, Ahlu Imran, juzu tano hizo takriban na robo. Na Hudhaifa anasema Bwana Mtume alikuwa kila anaposoma aya ya rahma anaomba rahma, aya ya tasbihi anamsabihi Allah, aya yenye makemeo na kutaja adhabu anamuomba Allah amkinge. Kwa hiyo hii ni kuonyesha jinsi gani ilikuwa ndefu swala ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Tunazungumzia swala ya usiku. Kwa hiyo kwa urefu huu Bwana Mtume kuvimba miguu si jambo la ajabu. Lakini ashahid kama tulivyoeleza, haya yote yanahitajia mujahadatun nafs. Inawezekana wewe huwezi kusimama kiamu hiki cha Mtume, lakini itapendeza katika usiku angalau usipitwe na rak'atain salatul witr, ni katika mambo ya kheri na ni sehemu katika kumuiga Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ashahid, tunahitajika tupambane na nafsi zetu ili ziweze kukaa katika mstari unaohitajika katika yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tukomee hapa biidhni albari, kesho tutaanzia kwenye hadithi hii ya tano ya Bi Aisha radhiallahu anha. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.